Mtazamaji wa Uhondo Online TV, ni mahojiano amini, ni uchambuzi maalum kabisa wa dabi ya Kariakoo ama dabi ya Dar es Salaam ambayo ni baina ya Young Africans ambao wakiwa wenyeji wa Azam Football Club pale Chamazi, Dar es Salaam. Na ni saa 12 kamili ndipo ambapo mechi inaanza kuanza. Ni mechi ambayo ni ya kukata na shoka, ni mechi ambayo hakika ni mechi ya kufa na kupona, wanaita Dar es Salaam Derby, ni derby ya Dar es Salaam. Ni wanalambalamba Azam ambao wakiwa ni wageni uwanjani kwao pale Chamazi, lakini ni wageni dhidi ya Young Africans. Naitwa Blaton Masalu, mwenzangu ni Fadhili Komba, na studioni nipo na mwenzangu Aidani Jeremiah. Aidan,
Sawa.
ni dabi ya Dar es Salaam, Young Africans wakiwa wenyeji wa Azam FC pale Chamazi.
Yeah.
Uwanja ni wa Chamazi, ni wa Azam, lakini Azam ni wageni pale, kwa sababu awali ilikuwa kama mechi ipigwe pale kwa Mkapa pale, lakini baadaye mambo yakabadilika, wakaenda kwa maana ikawa pale ya Chamazi.
Yes. Mkapa.
Kabla hatujatazama mechi yenyewe, nimepata taarifa kwamba Yanga wamepigwa faini. Hebu kidogo tupe ufafanuzi wa jambo hili kwanza kabla tuanze kuichambua mechi yenyewe.
Yeah, ni sahihi kwamba Dar es Salaam Young Africans wamepigwa faini kwenye ule mchezo wa dabi ambao ulikuwa unakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans walichelewa kuingia uwanjani na ni faini ambayo imetolewa. Kwa hiyo inaweza ikawa bad situation katika timu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini mwendelezo, maana kwenye dabi wakati tunaona scenario kama hizo zinatokea, maybe timu inachelewa kuripoti uwanjani, lakini bado unaona kwamba ni bad situation kwenye mpira wetu Tanzania, lakini kuna kitu cha kujifunza. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kimetokea kwa TFF na kushirikiana na bodi ya ligi kwa piga fine Dar es Salaam Young Africans, kwangu mimi nimefurahishwa na kile kitu kwa sababu ni kama funzo kwa timu nyingine ambazo zinaweza kufanya kitendo kama kile. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans wamepigwa fine kwenye mchezo wa dabi kuanzia milioni 200 plus hivi.
Shilingi ngapi? Ah, okay.
Yes.
Ni pesa ndefu sana.
Yeah.
Na naam, tutazame dabi ya leo ambayo inaenda kupigwa muda si mrefu sana, kwa maana ya saa 12 kamili jioni hii pale Chamazi, Dar es Salaam. Yanga wakiwa wenyeji dhidi ya Azam. Ni mechi ya aina gani kwanza kabla hatujaitazama kwa undani zaidi? Ni mechi ya namna gani?
Sawa. Kwanza ni moja kati ya game ambayo itakuwa ya kupishana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunafahamu kwamba Azam ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo na ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kwa kiasi hicho ambao wanaweza kaisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Angalia watu kama kina Lusajo, angalia watu kama kina Fuentes Mendoza, watu kama kina Faisal Abdalla Feitoto, watu kama kina Yani Kibanga na Mohamed Mustafa golikipa.
Kabla tujaenda ndani, tupate kwanza lineup kwanza. Ili tukapokuwa tunataja moja moja, tunajua kama nini kinaendelea. Tuanze na lineup ya Azam.
Ya, Azam kama kawaida ambao ni wageni wa mchezo wa leo, golini Mohamed Mustafa, lakini namba 2 ni Lusajo Mwaikenda, namba 3 Nathan Chilambo, namba 4 Yeison Fuente Mendoza, namba 5 Yani Kibangala, namba 6 Adolf Mtasingwa, namba 7 Ever Meza, lakini namba 8 Idi Nado kama kawaida, namba 9 Nasoro Saaduni, namba 10 Feitoto Faisal Abdalla Feitoto, namba 11 Gebu Sila.
Ndio.
Hiyo ni first lineup ya kikosi cha Azam ambao wanaanza katika mchezo wa leo. Lakini substitution, kuna Foba ambaye ni golikipa wa klabu ya Azam FC, kuna Yoro Diaby Ali, lakini kuna Kimwanya Adam na kuna Tiese pamoja na Blanco. Hao ni wachezaji ambao wameanzia katika reserve au katika substitution. Dar es Salaam Young Africans ambao ni wenyeji katika mchezo wa leo. Namba 1 golini ameanza na mtu kama GDR miongoni mwa golikipa ambaye amekuwa kwenye mwendelezo. Namba 2 ni Dickson Job ameenda kwenye flanks, lakini namba 3 Shadrack Boka, namba 4 Bakari Nondo Mwamnyeto El Capitano wa Dar es Salaam Young Africans, namba 5 Ibrahim Bacca, namba 6 kama kawaida Alidi Aucho, namba 7 Maxi Mpia Nzengeli, namba 8 Mudathir Yahya Abbas, namba 9 Prince Mpumelelo Dube, namba 10 Chama Clatous most valuable player Mwamba wa Lusaka, namba 11 Stefano Aziki. Substitution au kwa wale wachezaji ambao wameanzia reserve kuna Abakari Kome, lakini kuna Nixon Kibabage, kuna Dennis Nkane, kuna Sadiki, kuna Muya, kuna Duke Abuya, kuna Shua Boy, kuna Pacome Zouzoua, Msonda pamoja na Clement Mzize. Hao ndio wachezaji ambao wanaanza katika siku kubwa leo, Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini to be honest ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa kupishana kwa kiasi kikubwa, namna ambavyo tunajaribu kuangalia walimu wa pande zote mbili. Mwalimu wa Azam Rachid Taoussi miongoni mwa mwalimu ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, lakini mwalimu ambaye anaumini sana katika eneo la vijana na kuwachanganya wale wachezaji ambao ni the best local matured players ambao tunasema wana uzoefu ndani ya ligi.
Kwa hiyo bado naona kwamba inaweza ikampa nafasi kubwa sana ambayo anaweza akaifanya vizuri, lakini talking about Young Africans ni timu ambayo na yenyewe imekuwa kwenye mwendelezo, kwa sababu ukijaribu kuangalia head to head wanakuja kama first team, lakini bado naona kwamba ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanaweza akaamua mchezo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia madaraja ya wachezaji katika pande zote mbili, bado unawapa nafasi kubwa sana, kuna kitu cha ziada ambacho wanaweza kukifanya. Kwa kwangu mimi, to be honest, bado naona ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa wa ushindani kwa kiasi kikubwa. Eneo la goalkeeping, mtu kama Diarra, mtu kama Mohamed Mustafa, unaona kwamba ni battle kwa kiasi kikubwa, lakini katika eneo la katikati physical battle, watu kama kina Adolf Mtasingwa miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo. Kwa hiyo bado naona kwamba kuna nafasi kubwa sana ambao wanaweza kaifanya kwa kiasi kikubwa, na timu yote inaweza ikapata ushindi kwa kiasi kikubwa kama atatumia nafasi nzuri katika mchezo wa leo.
Combination ya Aziz Ki,
Chama na Mudathir.
Chama, lakini pia Mudathir, lakini no, nataka nizungumzie Dube, Aziz Ki, Chama.
Yeah. Yeah.
Unazungumzaje hii combination hii kwa mechi muhimu kama hii? Kama Pacome yuko nje, lakini pale uwanjani kuna Chama, kuna Dube, lakini pia kuna Aziz Ki, yes.
Aziz Ki. Yeah, mimi nafikiri ni rotation ambayo imekuwa kwenye consistency hali ya juu kwamba Dar es Salaam Young Africans ni moja kati ya timu ambao ina kikosi kipana. Yaani kadiri ya mchezo unaona kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanabadilika kadiri ya muda. Mchezo ambao ulipita alianza na mtu kama Pacome, Chama Clatous, Stephane Aziz Ki, it means ule utatu mtakatifu ambao kwenye kifupi tunasema kwamba ni attack midfielders. Yaani wale viungo washambuliaji ambao wanatengeneza nafasi ambao tunasema ni playmakers. Lakini katika mchezo wa leo unaona anakuja na viungo wawili ambao ni washambuliaji. Angalia mtu kama Chama, angalia mtu kama Stephane Aziz Ki, lakini wana focal point ambaye ni finisher, mmaliziaji Prince Mpumelelo Dube, moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, akipata nafasi tatu anaweza akatumia mbili au moja. Kwa hiyo anaweza akakuadhibu kwa kiasi kikubwa, lakini nafasi anazipataje? Ni it means kuna wale wachezaji ambao ni playmakers ambao wana uwezo mkubwa. Angalia mtu kama Chama ambaye tumemzoea kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye anatengeneza nafasi, moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa kwa kiasi kikubwa kwamba anaweza akacheza kwenye flanks, lakini anaweza akacheza kama inside forward number 10, anacheza kama playmaker. Lakini Stephane Aziz Ki the same kazi ambayo anaifanya, unaona kwamba haina utofauti mkubwa na kitu ambacho anakifanya Chama. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni the best partnership ambao imeshaanza kutengenezwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini kumwanzisha mtu kama Chama pamoja na Aziz Ki inawezekana kwamba ni yale mazoea ambao wamekuwa nayo kwenye mchezo husika, kwamba wakianza watu kama hawa kuna nafasi kubwa sana ambao wanaweza kaifanya. Lakini Pacome pia ambaye ameanzia nje inaweza ikampa nafasi kubwa sana Miguel Angel Gamondi, kocha wa Dar es Salaam Young Africans, kufikiria kwamba kitu gani ambacho anaweza akafanya rotation kumtoa maybe Chama au Aziz Ki kati ya hao wawili, kumuingiza mtu kama Pacome Zouzoua ambaye ameanzia nje. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni timu ambayo ina wachezaji ambao ni wengi kwa kiasi kikubwa ambao wanaweza kaisaidia timu. Kwa hiyo nafasi ya Chama, Aziz Ki, Dube kuanza katika mchezo wa leo naona kwamba ni moja kati ya kitu ambacho maybe mwalimu amekiangalia kwamba inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa, ambao nyuma ambao tunasema kwamba ni kiungo namba 8 mtu kama Mudathir Yahya Abbas ambaye ameanza katika mchezo wa leo, japokuwa Duke Abuya ameanzia reserve, bado unaona kwamba mwalimu alikuwa anahitaji yule mchezaji ambaye ana energy kwa kiasi kikubwa ambaye anaweza akacheza namba 8 ambayo tunasema ni holding midfielders, lakini anaweza akacheza namba 10, anaweza akawasaidia wale wachezaji ambao wapo katika eneo la mbele, mtu kama Stephane Aziz Ki, mtu kama Chama. Kwa hiyo anaweza akawaofa kutoka namba 8 kwenda namba 10. Kwa hiyo bado unaona kwamba Mudathir Yahya Abbas na mwenyewe ana nafasi kubwa sana ambao anaweza akaonyesha ubora wake kwa kiasi kikubwa kuweza kuisaidia timu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi, to be honest, naona ni mchezo ambao utakuwa mkubwa, lakini Azam kwa kitu ambacho amekifanya kwa wachezaji ambao amekuja nao katika siku ya leo, unaona kwamba na yenyewe ni timu ambayo imekuwa ina adapt kadri ya muda. Angalia watu kama kina Faisal Abdalla Feitoto, Nasoro Saaduni, Idi Nado. Idi Dada amekuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anazungumzwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamzungumza kwamba hawezi akafanya vizuri, lakini unaona coach Rachid Taoussi ambaye ni kocha wa klabu ya Azam FC leo amemwanzisha. Idi Nado ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ni runners kwenye maeneo ya flanks, yani yule mtu ambaye anakimbia, yes, msumbufu sana kwenye maeneo ya flanks au yes.
Idi Nado ni msumbufu sana jamaa yule. Yes.
Kwa hiyo unaona maybe Rachid Taoussi kumwanza katika mchezo wa leo, inawezekana amejua kwamba Young Africans moja kati ya timu ambao ina wachezaji wengi sana ambao wana speed.
Yeah.
Angalia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli akishika mpira ambaye anakuwa msumbufu. Angalia mtu kama Pacome ambaye ameanza nje na mwenyewe akiingia amekuwa msumbufu kwenye runners au kwenye kukimbia. Lakini angalia mtu kama Dube, ukimwachia nafasi anaweza akadribble mpira akakufunga kwa kiasi kikubwa. Kwa kuja na mtu kama Idi Nado ambaye na mwenyewe ni natural winger anaweza akaisaidia timu kwa kiasi kikubwa. Lakini Faisal pia na mwenyewe inabidi tusimsahau kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mchezo uliopita wa finali kwenye ngao ya jamii 4-1, Yanga anashinda 4-1 katika dimba la Stadio Benjamin Mkapa. Faisal alifunga goli la kwanza kama unakumbuka. Kwa hiyo ni mchezaji na mwenyewe ambaye amekuwa kwenye mwendelezo wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa kocha kumtumia mtu kama Nasoro Saaduni, Faisal Abdalla Fei Toto na mtu kama Idi Nado, inawezekana imewapa room kubwa sana ya kuweza kufikia kwamba ni wachezaji ambao wamekuwa regular starter katika mchezo ambao wote ambao wanaenda kucheza. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo itakuwa ushindani kwa kiasi kikubwa katika pande zote mbili. Yeah.
Golini umesema Azam kuna nani?
Mohamed Mustafa, golikipa wa timu ya taifa ya Sudan.
Ya, Mustafa yule.
Yeah.
Yule jamaa ni mtu wa kupoteza sana muda.
Yeah.
Unajua ni mtu ambaye yani yule jamaa yule ukicheza na Azam afu wewe labda unatoka timu fulani hivi, afu Azam akawa ameshafunga, asio jamaa anakera sana.
Yeah.
Yaani unajua anaweza kalala, anaweza kata mpira akalala karibu hata dakika nzima amelala pale.
Yeah, inawezekana.
Ni mtu hiyo nafikiri inakera kwa maana ya ushabiki, lakini nadhani pia ni mbinu ya kimchezo.
Yeah, ni mbinu ya kimchezo hizi.
Kwa hiyo mara mwisho Simba na mara mwisho Azam na Yanga mechi ya mwisho nafikiri walifungana, walitoka ilikuwa ni
Ilikuwa 2-1 kwenye ligi, lakini kwenye ngao ya jamii Young Africans alishinda Azam 4-1 kwenye fainali ya ngao ya jamii.
4 ngao jamii, lakini ligi yes.
Ila kwenye ligi ilikuwa 2-1 kama unakumbuka, ila Azam alishinda.
Okay.
Yeah, ila kwenye ngao ya jamii Young Africans ndio alishinda. Lakini kwenye ile fainali ya CRDB Cup ambayo ilipigwa pale Zanzibar kama unakumbuka ya 0-0, lakini wakaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, Young Africans alishinda.
Ndio, yes, ya CRDB.
Yeah, kama unakumbuka.
Kwa hiyo kifupi kwa takwimu hizo ni kwamba Azam mara nyingi ni mteja wa Yanga.
Yeah, kwa hiyo Azam anakuja kama second team.
Yanga sasa hivi kwanza Yanga ana michezo 8, sio?
Yeah.
Huu ni wa 9.
Na ameshinda zote. Ana point.
Amefungwa magoli 13, lakini Yanga mpaka sasa hivi ameruhusu magoli mangapi?
Na? Yanga sasa hivi si yeah.
Ameruhusu kama hicho, lakini pia ana mechi 8 na hii ni mechi ya 9.
Ila kwenye ligi hajaruhusu hata goli moja. Kwenye ligi yani msimu hajaruhusu.
Nasema kwenye kukutana kwao.
Ile head to head.
Wetu yes.
Yes, nafikiri baadaye tutaangalia.
Yeah, tatu nzuri. Na mtazamaji wa Uhondo Online TV, ni uchambuzi wa kuelekea dabi ya Dar es Salaam, ni Young Africans wakiwa wenyeji wa Azam FC pale Chamazi, Dar es Salaam. Aidani, tuna dakika 3 mechi ianze.
No.
Mwamuzi ni nani? Bado hujampata. Okay, sawa. Kwa mechi kama hii ya leo mwamuzi anatakiwa na umakini wa namna gani? Maana hii sasa ni vita ya Dar es Salaam.
Ya, unajua kwenye dabi kama hizi waga wanasema kwamba asilimia kubwa waamuzi inabidi wachague wale waamuzi ambao wana uzoefu au ambao wana begi ya FIFA kwa kiasi.
Okay. Kwenye beji za FIFA au CAF, right?
Yes. Ya, angalia tu kama wakina Elisasi, wakina Kayoko maybe, wakina Tatu Mwalo, Jones Alukia kama unawajua. Miongoni yeye Arajiga, Ahmed Arajiga maana tokea pale Manyara.
Arajiga.
Miongoni mwa waamuzi ambao wamekuwa kwenye mwendelezo wa hali ya juu. Kwa hiyo kwangu mimi, to be honest, nafikiri ni walimu ambao wangeteuliwa katika mchezo wa leo kwa sababu ni mechi ambayo ina ushindani kwa kiasi kikubwa, very competitive league, lakini bado naona kwamba ni timu ambayo itakuwa na ushindani, wachezaji ambao wana madaraja kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo waamuzi, kitu cha kwanza inabidi wachezeshe ile fair and, yani play fair be positive. Hicho ndio kitu ambacho maybe kinatumika sana kwenye lugha ya waamuzi. Kwa hiyo bado naona kwamba kuna nafasi kubwa sana ambayo wanaweza kaifanya, kwa sababu malalamiko yamekuwepo kwa kiasi kikubwa kwamba ligi yetu ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, lakini bado naona kwamba kuna moments ambazo zinatokea kwa waamuzi ambao maybe hawatendi haki kwa hizi club, lakini bado naona kwamba ni giant team ambazo zinakutana, kwa sababu malalamishi yamekuwepo mengi. Kwa mfano kama mid table teams zinakutana na timu kubwa kama Simba, Yanga, Azam, maybe Azam, Simba na Yanga zinapendwa kwa kiasi kikubwa, lakini this time around au katika mchezo wa leo Yanga na Azam ndo wanakutana, ambao tunasema kwamba ni favorites au title contenders. Kwa mwamuzi kuna kitu cha ziada ambacho anaweza kukifanya. Cha kwanza ni kuchezesha ile basic modern football, lakini kuamini kwamba timu zote zinapaswa kushinda au zinapaswa kusuluhu. Kwa hiyo kutengeneza ile balance and fairness kwenye mpira wa miguu, hicho ndio kitu ambacho kinaweza kuwa bora kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona bado waamuzi wana nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa leo.
Ni mechi ya kwanza ya Prince Dube kucheza dhidi ya waajiri wake wa zamani, sio?
Kwenye ngao ya jamii alicheza na alifunga goli la kwanza kama unakumbuka.
Alicheza. Yeah, of course, nasema kwenye ligi. Unajua ligi ndio, unajua ligi ndio yani ndio yenye maana halisi kwa nini mchezaji amesajiliwa sehemu fulani.
Kwenye ligi ni mechi yake ya kwanza. Yeah. Yeah.
Masuala ya ngao za jamii na nini au CRDB ligi, na nafikiri hayo huwa sio ya hii NBC Premier League, kwa maana ya ligi yenyewe, nafikiri ndio kwenye hapo ndio penye maana kwa nini mchezaji kasajiliwa sehemu fulani. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza leo kwenye ligi ya Tanzania Dube anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani. Unadhani ina kwa njia anapowafahamu Azam, mbinu zao na kadhalika, amekuwa hivyo kule, inaweza ika boost Yanga kujipatia angalau max influence ya ushindi, kwa sababu anaweza pengine akavunja siri za za mbinu ama siri za techniques.
Yeah, of course unajua hiyo imekuwa maybe kwa wachezaji wengi sana ambao wanatoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine, au maybe kwa walimu. Yaani kwa mfano kama mwalimu anatoka timu fulani anaenda timu nyingine, hiyo inaweza ikawa the best motisha kwa wachezaji ambao anawafundisha au wachezaji ambao maybe wanatoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine. Lakini kwa Prince Mpumelelo Dube,
Kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki, Aidan, samahani kwa kukatisha, tayari refa ameshapuliza kipenga kwa maana ya mechi imeshaanza kulindima pale Chamazi, nyasi zimeanza kuwaka, maana ni saa 12 kamili.
yeah.
Sasa hivi ni saa 12 kamili kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Na endelea, karibu. Endelea na.
Sawa, kwa hiyo kwa Dube nafikiri ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, lakini bado naona kwamba anawafahamu Azam kwa kiasi kikubwa kwa sababu alitokea huko kabla hajajiunga na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo bado naona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akawafunga kwa kiasi kikubwa kwa sababu kama ulivyosema kwenye ngao ya jamii aliwafunga goli la kwanza, lakini this time around ni mechi yake ya kwanza kwenye ligi ambayo anakutana na waajiri wake wa zamani Azam FC. Kwa hiyo bado kuna vile vitu ambavyo anakuwa anafahamu kwa kiasi kikubwa, zile mbinu ambazo anakuwa anazifahamu, kile kitu ambacho alikuwa anakifanya kipindi yupo na wachezaji wa Azam, angalau watu kama kina Idi Nado alikuwa nao. Kwa hiyo bado naona kwamba inaweza ikampa room kubwa sana ya kufikia kwamba kitu gani ambacho anaweza akakifanya na akapatia Dar es Salaam Young Africans ushindi katika mchezo wa leo. Lakini bado siwezi kumpa nafasi kubwa kwa sababu kipindi yupo Azam kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo ambao wameingia msimu huu, lakini kocha pia ambaye alikuwa naye ambaye aliondoka, lakini amekuja kocha mwingine ambaye Rachid Taoussi. Kwa hiyo bado naona kwamba kuna zile mbinu ambazo kocha ambaye alikuwepo alikuwa anazitumia, lakini this time around kuna kocha mwingine ambaye maybe Dube hakumwacha. Hiyo inaweza ikawa maybe the negative kwa Dube. Kwa hiyo bado kuna vitu ambavyo anaweza akaiofa na vingine anaweza akaiofa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna maingizo mapya ambayo wachezaji wameongezeka, lakini kocha maybe mbinu ambazo yule ambaye alikuwa anazitumia kocha mwingine amekuja. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni asilimia 50-50 kwa mbinu ambazo alikuwa nazo Azam, lakini bado maingizo mapya ambayo yameongezeka na kocha ambaye amekuja mwingine, unaweza ukampa nafasi kubwa sana Dube kwamba kuna kitu ambacho anaweza akakifanya au akakiprove kwa kiasi kikubwa katika mchezo wa leo wa dabi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC.
Hivi inakuwagaje kwamba mchezaji akitoka kwenye timu fulani akaenda timu, yani mchezaji ametoka timu A kwenda timu B, alafu ikatokea alikosajiliwa kule timu hiyo ikakutana na waajiri wake wa zamani. Kuna baadhi huwa wakifunga hawashangilii, lakini kuna wengine huwa wanacheza wanatumia nguvu za ziada kucheza zaidi ili kuwathibitishia wale kwamba ninyi mimi mliniacha kwa bahati mbaya tu. Hao tuanze na kundi la kwanza. Kuna hao ambao huwa wakifunga hawashangilii. Hii huwa ina maana gani?
Ya, nafikiri ni kuwaheshimu wale waajiri wake wa zamani ambapo anakuwa anatokea. Hiyo ni nidhamu ambayo maybe anakuwa nayo mchezaji, lakini bado unaona kwamba anaendelea kuiheshimu kwa kiasi kikubwa, kwamba anajua kwamba hawa ni miongoni mwa watu ambao wamenilea, wamenifundisha kwenye career football na ndio maana nimefikia kwenye kiwango kama hiki. Lakini bado naona kwamba anaendelea kuwaheshimu kwa kiasi kikubwa, namna ambavyo wamemlea, namna ambavyo wamemtengeneza kuwa super international classic player. Lakini kuna wale ambao umesema grupu la pili kwamba wanafunga alafu bado wanaendelea kushangilia. Nafikiri ni mfano mzuri sana ambao una trend kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wakifunga kwenye mchezo husika au kwenye ile timu ambayo maybe mwanzoni walikuwepo anaichezea, unaona kwamba kuna kiasi kikubwa sana ambacho anajaribu kuwashawishi. Mtu kama Faisal pia alifanya kitu kama hicho akiwa na Azam, akawafunga Dar es Salaam Young Africans. Chama pia kwenye ligi mchezo uliopita ulimuona na mwenyewe alikuwa anashangilia. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni kitu ambacho kimekuwa mwendelezo kwa wachezaji, kinawapa motisha kwamba apambane kwa kiasi kikubwa, anajua maybe nyinyi mliniacha, lakini mimi bado nilikuwa nahitajika na timu husika. Kwa hiyo kwa wachezaji kama hao, Dube yupo, alikuwa Azam, sasa hivi yupo Yanga, Faisal alikuwa Yanga, sasa hivi yupo Azam. Inaweza ikatengeneza maybe the best big competition kwa kiasi kikubwa. Lakini mtu mwingine ni kama Sure Boy ambaye alikuwa Azam, sasa hivi yupo Yanga, Mudathir Yahya Abbas ambaye alikuwa Azam, sasa hivi yupo Yanga. Kwa hiyo unaona kwamba ni wachezaji wengi kwa kiasi kikubwa ambao wanaweza wakawa na big competitive kwa kiasi kikubwa, kwamba sisi kitu gani ambacho inabidi tukifanye kwenye mchezo husika na tuweze kupata ushindi. Kwa hiyo kwa Dube pamoja na Faisal, hiyo inaweza zikawa the best competitive kwa kiasi kikubwa katika pande zote mbili, kwamba walikuwa katika timu zao za mwanzoni, lakini sasa hivi wapo kwenye vilabu vingine ambavyo ni Azam pamoja na Dar es Salaam Young Africans.
Kwa hiyo kwa takwimu hiyo ni kwamba Azam wana pointi 18 sasa hivi, 18 Azam.
Yeah.
Kwa msimamo wa NBC Premier League, Azam wana pointi ngapi?
Ngoja niangalie.
18. Nadhani kitu kama hicho 18. Maana
Ya, wana point 18. Wapo nafasi ya 4.
yake wakishinda leo wanakuwa na 21.
21.
Bado tu hawezi kusogea mbele.
Ataendelea kubaki hapo hapo nafasi ya 4 kwa sababu Singida Black Stars ana pointi 22.
Wana 22.
22, Simba na pointi 22, Yanga na pointi 24.
Simba wana 22, tofauti 24.
Yeah.
Kwa maana hiyo Yanga akishinda leo anajitafutia nafasi nzuri sana ya kuendelea kuwa pale kileleni zaidi, si ndio?
Yeah, na Yanga bado akicheza mchezo wa leo anafikisha anakuwa na michezo 9.
Mechi ngapi?
Sasa hivi ana mechi 8.
Mechi 9. Kwa hiyo 9.
Ila mchezo wa leo ni mchezo wa 9.
Simba na mechi ngapi?
Simba mechi 9, Singida Black Stars mechi 9.
9.
Azam anafikisha mchezo wa 10.
Azam leo. Okay.
Yeah.
Na Fadhili Komba amesimama nyuma ya kamera na huu ni uchambuzi wa Uhondo Michezoni. Mwenzangu ni Aidan Jeremiah, mimi ni Breto Masalu. Mtazamaji, tunakupatia dakika za kwenda kutazama mechi ya Yanga na Azam. Baadaye tutarejea wakati wa mapumziko, tutarejea kuja kuona nini kimetokea, kuchambua nini kimeendelea kule uwanjani, mambo kadha kwa kadha ya kimichezo zaidi. Aidan, tukirudi tutawachambulia watazamaji wetu nini kimefanyika pale kwa kina zaidi, kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja, lakini pia makosa hapa na pale, lakini pia na ufanisi wa hapa na pale, sio?
Yeah. Yeah, sahihi.
Mimi ni Blaton Masalu na hapa Dodoma.